Maumivu ndani kwa ndani, najiuliza lini nitapata. Inanitesa hii hali, najiuliza lini nitapata. Oh, inanielemea dunia, inanitazama familia. E Mola Baba sijalia, e Baba we.
Leo nina zawadi yako, zawadi nzuri sana ambayo itakufanya leo ujisikie happy. So naomba ufumbe macho. Naomba usinichungulie. Aya, fumbua macho. Zawadi nzuri eh?
Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Unadhani mimi najisikiaje kukuona hivyo? Naomba acha kulia please. Baby, calm down.
Nadhani unajua mamangu anapitia wakati mgumu sana.
Yes, najua.
Sidhani kama naweza nikawa na furaha na amani hali ya kuwa mamangu anateseka.
Please, babe. Calm down, okay? And mama atakuwa sawa. Hakuna kitakachomkuta. Unajua kuwa mimi sijawahi kuogopa nikiwa na wewe, kwa sababu najua wewe ni mwanaume shupavu sana ambaye unajua kutafuta. Kwa hiyo unapokuwa hivyo unanitia unyonge mimi na hata mama pia hatakuwa sawa. So please, relax my love. Okay? Please calm down.
Hakuna mzazi anayeweza furahia kumwona mwanae akiwa bubu. Hakuna mzazi anayefurahia kumwona mwanae akiwa kibaka. Hiyo ndio naona ni moja kati ya kitu ambacho kinamuumiza mama yangu.
Baby, naelewa ni hali gani unapitia. Naelewa kuwa unapitia hali ngumu sana kwa kumuuguza mama, lakini kitu ambacho naweza kukwambia ni kwamba wewe ni mwanaume jasiri, unaweza kumpambania mama na akawa sawa. So naomba ache kulia. Unajua mimi leo nimekuja kwa ajili yako, nimekuja pia kukufarijisha. Sasa unapokuwa kwenye hali kama hii, unadhani mimi najisikiaje? Please.
Kumbe mapenzi ndo haya, kupenda ndo hivi, wadhimi na balaa. Kumbe mapenzi ndo haya.
Ndio hapo. Ndio hapo. Achia simu. Achia simu. Kapoti.
Mama hapa. Nita dada hapa. Ajichanga.
Shoga yangu umependeza.
Asante, na uzuri unachangia.
Umepotea lakini.
Sijapotea, mamangu ananizuia sana yani.
Jamani, ndio maana sikuoni.
Mimi nipo tu, matatizo mengi.
Tatizo gani shoga yangu?
Mpenzi wangu ana shida sana, natamani ungekuwa unamjua, lakini kwa kuwa haumjui, acha tu nikwambie.
Mwambie hata usiwaze.
Yaani kajaribu kufanya kila kitu ili kumtibia mama yake, lakini imeshindikana.
Jamani, pole sana rafiki yangu.
Najaribu sana kujipa ujasiri, lakini nashindwa. Nikimtizama mpenzi wangu hali anayopitia, nakosa ujasiri.
Amna, hata usiwaze, Mungu atamponya. Ondoa shaka kwa kuhusu hilo rafiki yangu.
Asante kipenzi, lakini nakosa ujasiri, sina nguvu. Ukizingatia hali ya mpenzi wangu, maisha nayoyapitia, hana kazi, ni wa kuzunguka tu mitaani.
Ondoa shaka kwa kuhusu hilo rafiki yangu.
Nawezaje kutokuwaza?
Amna, wewe ni kumkabidhi tu Mungu, maana Mungu ndo kila kitu.
Kiukweli najaribu, najaribu sana sana yani. Ni kweli Mungu ndo kila kitu, na sisi hilo jambo tumeliweka mikononi mbele kwa Mungu, lakini tunatakiwa hata na sisi tupate angalau hata kipato kidogo basi, kwa sababu tunashindwa kumsaidia mama kwa sababu hatuna hata senti moja. Yani nakwambia mpenzi wangu ndo kama hivyo, hana kazi.
Amna, usiwaze shoga yangu, mimi nitakusaidia. Hata usilie shoga yangu, mimi nitakusaidia.
Unasema kweli?
Kweli nitakusaidia, hata usiwaze.
Nitashukuru sana rafiki yangu.
Si unajua mimi ni pete na kidole na wewe, nitakuja kukusaidia.
Inaniumiza sana, yeah. Inaniumiza sana.
Sawa.
Nami nipa.
Oh.
Okay. Sasa basi, ninataka uniletee maiti ya mama mjamzito.
Sawa mkuu, nitalifanya hilo.
Nakuamini kijana wangu,
Inanielemea dunia, inanitazama familia, hemorapa baba sicharia, he baba wewe, oh nami nipate, yeah, nami nipate.
sina wasiwasi zaidi wewe.
Karibu sana rafiki yangu Jack.
Asante sana Kevin. Sijawahi ingia hapa ndani kabla.
Usijali, mimi ni rafiki yako, hapa ni kawaida tu kuingia. Vipi lakini hali ya mama? Mama anaendeleaje?
Hali ya mama tunamshukuru Mungu. Anaendelea vizuri.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kama anaendelea vizuri, maana ile hali aliyokuwa nayo mwanzo ilikuwa ni hali mbaya sana. Kama anaendelea vizuri ni jambo jema.
Rafiki yangu Kevin, katika maisha mapito yanasababisha mtu afanye kitu kigumu katika maisha. Lakini nimekuja hapa kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, na ninaomba Hiki nitakachokizungumza usije ukamwambia mtu yoyote. Huwezi amini, nimemshuhudia mdogo wangu Mwaisa akiua.
Mwaisa amefikia level ya kuua. Mimi nikajua anafanya uhuni tu wa kukwapua vikoba kichochoroni, amefikia kuua watu. Jackie rafiki yangu, naona kabisa unaenda kumpoteza mdogo wako. Kesi ya mauaji tena. Mwaisa amepatwa na nini?
Kevin, unatambua fika nimemkanya sana mdogo wangu, lakini sasa nimechoka, nimechoka Kevin.
Maumivu ndani kwa ndani, najiuliza lini nitapata. Inanitesa hii hali, najiuliza lini nitapata. Oh, inaniera.